Naitwa Lusajo Mwaikenda, mchezaji wa Azam FC. Unatazama Carrymastory TV. Karibuni.
Au sio? Na utakaribia. Lusajo, vipi?
Poa kama kawa.
Kama kawa mzima.
Ah, niko poa sijui.
Siku nyingi nyingi kidogo toka tumezungumza.
Ah, mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu bado tupo, tunaendelea kupush.
Timu ya taifa imeitwa. Faisal ameitwa lakini anasumbua kweli huko alipo.
Ah, Faisal ni rahisi, majibu yake atakuja kujibia Pasco. Pasco ndio nini anamweza Faisal.
Wewe umuwezi.
Ya, mimi hapa simwezi, ni nini namheshimu.
Utani wao mtandaoni unauona?
Eh, utani wao ni nini nauona?
Watu wanasema sasa mbona kama wamefika mbali hawa, matani hawa kutumia AI zile mpaka kubadilisha na nguo.
Mimi ninaamini wamechagua njia ambayo wanataniana na ni watu ambao wanaelewana sana. Kwa hiyo sidhani kama kwenye utani unaweza kumchagulia mtu tani la kukutania. Kwa hiyo wewe, mimi ninachokiangalia ni kile ambacho kitakacho kudisturb wewe, ndio hicho mimi nitakachokutania. Kwa hiyo mimi ninaamini ni wana akili timamu na ni wanakifahamu nini wanachokifanya na waendelee na utani.
Waendelee.
Waendelee.
Unafurahisha watu lakini kwa kambini wachezaji wengine hawasemi kwamba sasa jamani mmevuka mipaka, ndio tunataniana lakini hii ni too much.
Ah, hamna, kila mchezaji nini anafahamu utani uliokuwepo kati ya Faisal na Pasco. Kwa hiyo hamna mchezaji ambaye nini anaweza eti kuambia eti hichi hapa sijui kimefika huku kimefika huku. Mimi ninaamini limitation zao nini wanazifahamu kwamba ikifikia hapa inabidi tu stop, hichi hatutaki kutania, hichi hatutaki kutania. Mpaka walipofika sasa hivi mimi ninaona bado wapo tu kwenye mautani yao yale yale ya mwanzo.
Ya kawaida.
Yeah, ya kawaida.
Nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi alama 29. Ligi ya msimu huu unaitazama kama ni ligi ya namna gani?
Ni ligi ngumu tu ninaweza kuisema kwa lugha nyepesi, kwa maana ni ligi ambayo imekuwa haitoi matokeo ambayo yanatabirika. Ni ligi ambayo unaweza kwenda kutoa kila kilicho chako, kila kilichokopo mwilini mwako pia, na bado usipate point tatu, kwani unamkuta mpinzani amejipanga zaidi ili mradi kuweza kuzichukua hizo point tatu pia. Kwa hiyo unaweza kuona ligi imeendelea kuwa bora kama ilivyo. Kwa hiyo timu kama timu tunatakiwa tujiandae vizuri, na hususan vilabu vyote vya ligi kuu vinatakiwa vijiandae pia kwa ajili ya hii raundi ya pili tunayoenda kuianza kwa hizi timu zingine. Kwa hiyo ni sisi kama Azam FC pia tutajiandaa pia, lakini ligi imekuwa nzuri na yenye ushindani pia.
Ujua kocha Ibenge mwanzoni mwa msimu, Azam FC ni timu ambayo ilikuwa ikichambuliwa na baadhi ya wachambuzi, tunasema kweli msimu huu maybe wanamaliza unbeaten, maybe kutokana na ubora wao, pia kutokana na kocha ambaye amekuja kwenye kikosi chao. Ukimtazama kocha Ibenge bado matumaini yale ya kutafuta top 4 maybe hata ubingwa, kwa sababu bado kila mtu ana mechi zake. Unaiona nafasi hiyo sasa?
Mimi ninaamini bado tupo ndani ya malengo yetu ambayo ya kupambania ubingwa wa ligi kuu na nafasi hiyo ipo. Kwa nini? Ni ukiangalia points tulizozidiwa na mtu ambaye anayeongoza ligi ni points ambazo zinafikika, na kuna michezo bado ni mingi. Tuna michezo 15 ya kucheza raundi ya pili. Tarehe 1 tunaanza hiyo raundi ya pili kucheza na Singida. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu, lakini mission yetu itaanzia hapo ili mradi ku close the gap na zile timu za juu. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji na benchi letu la ufundi kuona tunaziendea vipi hizi mechi 15 ili mradi tuweze kufanikisha dhamira ya club na timu kwa ujumla. Kwa hiyo ni tumuombe tu Mwenyezi Mungu atupitishe katika njia iliyokuwa sahihi ili mradi kuziendea vizuri hizi mechi 15.
Hivi wachambuzi wa Bongo wanachambuaga na kuna muda wanasikiliza mpaka kuna baadhi ya wachezaji wanasema ah, I say sasa mnachambua lakini too much inakwaza. Kwa upande wako kuna sehemu maybe mchambuzi alizungumza na haukupendezwa na kitu ambacho amekizungumza kuhusu wewe au kuhusu klabu yenu kwa ujumla?
Mimi kwanza ni comment yangu ni nini tofauti. Mimi nina wakubali sana wachambuzi wetu wa kibongo, kwani kuna muda huwa hata kama nini wanazungumza kitu ambacho wewe kwako hakijakaa katika engo nzuri, lakini sidhani kila changamoto unatakiwa kuweka katika changamoto.
Wachambuzi.
Kuna changamoto zingine unazibadilisha kuwa motivation kwako ili mradi kuweza kufika sehemu nzuri.
Kwa hiyo wao pia wapo katika sehemu ya kujifunza. Ninaamini huyo mtu anaweza kuzungumza kibaya sasa hivi ambacho kwa muda huo labda alikuwepo na mudi fulani ambayo nzuri ya kuzungumza hivyo. Baadaye yeye mwenyewe kama binadamu akirejea katika simu yake ama akisikia kwa mtu kinazungumziwa, ninahisi kitakuwa kina relate katika kichwa chake, na kesho kutwa hawezi tena kuzungumza hivyo kama wewe utaendelea na shughuli yako kama unavyoifanya na ukaendelea kuifanya pia kwa bidii.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niwapongeze wachambuzi wa kibongo, ni wanafanya kazi kubwa sana kuipush ligi yetu na kututangaza wachezaji wao, lakini pale wanapoteleza kuzungumza kitu kibaya, sidhani kama sisi kama wachezaji tuna room ya kuanza kuwajaji sana, kwani sisi hapa ni watu ambao tunaokuja kutoa ile end product ambayo mwalimu muda huo anapoipika, mchambuzi anakuwa hayupo wala mtu gani hayupo, tunakuwepo sisi na walimu wetu. Kwa hiyo
Lakini ishakukwaza siku moja, hata kama usipokutaja kitu gani, lakini ishakutokea imekukwaza,
yeah, hii ipo hivyo. Mwandishi mwingine anaweza nini akaandika kitu ambacho sembuse hakijui, hata wewe mwenyewe uliyeandikwa unauza hiki kumbe ndio kipo hivi, lakini unaweza kukichukulia katika njia iliyokuwepo nzuri kwako, ili mradi kiweze kukupush kuelekea kwenye vitu vyako unavyovifanya kila siku.
hata mwenyewe unashangaa uliandikwa. Hivi tukirudi kwenye ligi yetu ya Bongo msimu huu na msimu uliopita, maybe kuna tofauti gani? Unaona kabisa msimu huu kuna kitu kimebadilika tofauti na msimu mwingine?
Timu za madaraja ya kati zimekuwa zikitoa ushindani mkubwa sana kwenye hivi vilabu ambavyo ni vikubwa katika nchi yetu, hususan Simba, Yanga na Azam vimekuwa vikipata upinzani ule ambao unaostahili katika ligi yetu.
Changamoto.
Kwani mimi ni mchezaji ambaye ninayependa sana competition katika pitch. Kwa hiyo tunapopata ushindani mkubwa kama hivi ama vilabu vinaposadikika kwamba vinahitaji ubingwa vinapopata ushindani mkubwa, ligi inakuwa nzuri na yenye kuvutia, na ndio hapo unapopata hata huwezi kutabiri nani anaweza kushinda mchezo wa leo au huyu ataondoka na point tatu. Kwa hiyo hivi vilabu vimeongeza ubora wao na kwenye kuongeza ubora wao mi naamini kuna mashirika ambayo tuyapongeze yameweka fedha katika hivyo vilabu mpaka kuweza kupandisha huo ubora.
Hivi comment za watu kutokana na marefari wetu, comment yako moja tu kwa marefari wetu ambao wanachezesha ligi yetu Tanzania.
Mimi sina comment yoyote kwa maana ni binadamu kama mimi nilivyo, ninaweza nikafanya makosa muda wote. Kwa hiyo nao ninawapa hiyo engo ya ubinadamu pia, wanaweza wakafanya pia makosa muda wote. Kwa hiyo ni kujifunza zaidi wao, kwani mtu ukishakosea mara moja ulianalyze vizuri kosa lako then usije ukarudia kitu kama hicho tena sehemu nyingine. Kwa hiyo ni wapo katika engo ya kujifunza. Kama kuna makosa yamejitokeza, mimi na imani wanayaona baada ya kutoka uwanjani na watayafanyia marekebisho pia.
Lakini amekuwa akijirudia rudia kwenye ligi yetu hususan.
Ndio bado tupo katika kwenye kujifunza,
Kwa hiyo tuwape muda waendelee kujifunza zaidi.
tuwape muda. Ninahisi wanatuchezesha mechi nyingi sana vizuri, lakini katika hizo mechi ambazo wanateleza, mimi naamini ni katika upande wa ubinadamu, kwani hata wewe hapo sasa hivi nini unaweza kila siku kwa nini unapika chakula kizuri, lakini kuna siku mkono ukateleza kwenye chumvi, mchumba akasema hiki chakula gani?
Ukaongeza tu.
Kwa hiyo ni tuwape muda tu, watatuchezesha vizuri kama ni wanavyotuchezesha hizo mechi nyingi. Pia wakiteleza inabidi tuwachukulie katika muundo wa binadamu pia.
Na challenge yangu moja hapa, nataka unitajie, nikitaja tu herufi unitajie timu yoyote.
Timu Ulaya, Bongo,
Timu yoyote. Yaani Bongo, Ulaya, yaani yoyote tu, kokote.
kokote yani ninapojua.
Na ya sasa usije ukatupiga.
Sasa mimi kuna timu mimi ninazijua wewe usijui.
Ndio maana nikasema usije ukatupiga.
Ndio maana sasa hapo ninakwambia Bongo, wewe unazijua za Bongo na Ulaya.
Basi EPL, basi tuseme za Ulaya.
Bongo na Ulaya. Ukiniambia yoyote mimi kuna timu ipo nyumbani huko.
Basi ndio wacheza EPL na nacheza ligi kuu.
Ehe, Bongo,
Hizo mbili ili mimi niwe rahisi kuzi.
EPL na ligi kuu. Let's go.
Aya. A,
Arsenal,
B,
B Brighton,
C,
C Chelsea,
D.
D Dodoma Jiji.
E.
E hapo inabidi tuende England sasa tukatafute timu E. Hiyo hapo nini nitachukua muda kidogo.
Ka Everton umesahau.
Everton naye bwana yuko chini chini sana kwenye ligi. Yupo chini kwenye msimamo.
Ndio maana namsahau. F.
Fulham.
G. G.
G hapo nini nitakupa Geita Gold.
G H.
H H H H timu ya H. Bongo timu ya H. Ya, H Bongo hamna.
Hata kihousing kile kichezaga sijui cha mkoani sijui kile.
Sasa kile si cha mkoani.
H I.
I. Wewe yani nitakutajia Iringa United wewe.
Basi tupeleke Z, mambo yasiwe mengi.
Z. Z. Z Bongo zipo kweli? Bongo.
Hata huko umesema hata EPL wewe.
EPL, anko EPL kuna Z.
Ah, basi timu yoyote unayojua hata huko mkoani kwenu.
Huku mkoani kwetu? Mimi ninaweza kukwambia hata Zembwela FC.
Au umenipiga. Kila la heri.
Poa poa, shukrani.